Karibu sana, ni wasaa na fursa nyingine tena tumepata siku ya leo. Tuko katika lile lile somo letu la neno, na wakati huu wa leo tumepata fursa ya kuwa na watumishi wa Mungu kadhaa hapa ambao tutazungumza kuhusu habari hizi za neno. Session hii itakuwa nzuri sana na Mungu akubariki unapokuwa pamoja nasi. Karibu sana, uinuliwe sana. Tuko na watumishi wa Mungu kutoka Tanga Mission School, na mimi sihitaji kabisa kuintroduce mada leo, lakini hapa pembeni yangu ninaye mtumishi wa Mungu Peter Funuki, na huyu ni mwalimu na missionary kutoka pale Tanga Mission School. Wakati anaongea utasikia tu sauti yake kwa uzuri kabisa. Lakini tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo Mtenga. Yeye ni mtumishi wa Mungu pia na tuko naye pale Tanga Mission School na atakuhudumia kwa uzuri. Lakini tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Steven Stanford Milanzi. Yeye pia kutoka pale chuo cha Umisheni Tanga. Tunakukaribisha sana, utamsikia kwa uzuri kabisa. Tuko na mama yetu ambaye tunampenda sana anaitwa Elina Gerard Nguro. Yeye pia atakuhudumia katika mada hii ya siku ya leo. Na moja kwa moja tuanze na mtumishi wa Mungu Paulo ambaye atazungumza kuhusu mada iliyotuweka siku ya leo mahali hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante, ninashukuru kwa mwaliko huu, ninashukuru kwa kunikaribisha ili tuweze kuwatambulisha watazamaji wetu habari ya mada ya leo. Na mada ya leo, ndugu watazamaji, tuna
Yesu Kristo ni nani na kwa nini alikuja duniani? Na tunachokiongelea zaidi ni kwamba yeye ndiye njia pekee, yeye ndiye njia ya kweli ya kwenda mbinguni, kwa maana kwamba hakuna namna nyingine ambayo mwanadamu anaweza akaweza kufika mbinguni bila kupita kwa huyu Yesu. Ndio maana leo tumeona ni vema tujadiliane habari za huyu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba Yesu Kristo ni nani na kwa nini alikuja duniani? Yesu Kristo ni mwana pekee wa Baba ambaye Baba alimtuma ulimwenguni ili aweze kufanya mapenzi yake. Na mapenzi ya Baba ni yapi? Wanadamu walipotenda dhambi pale bustanini mwa Eden, Mungu aliahidi kwamba ni lazima mwanadamu apate ukombozi.
Yes.
Na ukombozi huu aliupitisha kwa mwanaye Yesu Kristo. Na kabla ukombozi huu haujaja, Mungu aliwakomboa wanadamu kupitia kwa njia mbalimbali. Tukiangalia katika Agano la Kale, Mungu alikuja na ukombozi kwa njia ya sheria ambazo alizipitisha kwa Musa kuja kwa wana wa Israeli. Lakini wana wa Israeli walishindwa kutembea na zile sheria na wakavunja lile agano la kwanza. Ndipo Mungu akaahidi akasema kwamba atafanya agano lingine, kwa sababu lile agano la kwanza watu walishindwa kuendana nalo wakalivunja. Ndipo Mungu akasema nitaleta agano jipya, na sheria zile ambazo zilikuwa zinashikwa kimwili katika agano la kale, sasa Mungu ameziandika katika mioyo ya watu katika agano jipya. Ndio maana leo mtu ukikosea, ukitenda dhambi, dhamiri inakuhukumu au inakukumbusha kwamba hicho unachokifanya si sahihi. Sasa kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani? Yesu Kristo amekuja duniani kwa kazi mbalimbali. Kazi ya kwanza, amekuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo imemtoa mbinguni ikamleta duniani. Kazi nyingine ambayo amekuja kuifanya, amekuja kuharibu kazi za Ibilisi. Amekuja kuharibu kazi za shetani ambazo kazi hizo zinafanya wanadamu wanateseka, kazi hizo zinafanya wanadamu hawamjui Mungu wa kweli, kazi hizo zinawafanya wanadamu wasiweze kupata ufunuo wa Mungu moja kwa moja. Na kazi nyingine ambayo ilifanya Yesu aje duniani, Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndio lengo kubwa ambalo limemtoa duniani, na mikakati ambayo alifanya, alihubiri Injili, na huduma yake ya kwanza alisema, aliwaambia watu watubu dhambi zao kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, kwa sababu utawala wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo wanadamu wakaambiwa wakahitajika kutubu dhambi zao. Na kazi nyingine ambayo ilimleta Yesu duniani au kusudi muhimu ambalo lilimfanya Yesu atoke mbinguni aje duniani, alikuja kwa ajili ya kufa kwa ajili ya mwanadamu, kifo cha msalaba. Kulikuwa hakuna namna nyingine ambayo Mungu angeanzisha agano jipya pasipo damu. Ndio maana kwenye agano la kale pia lile lilianzishwa kwa damu. Ndio maana tuliona damu za wanyama zilitolewa, Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba hakuna agano lolote lile linaweza kufanyika pasipo damu. Kwa hiyo hata agano jipya ambalo Mungu amelianzisha kulikuwa hakuna namna liweze kuwepo pasipo damu.
Yeah.
Na damu iliyoanzisha agano hili jipya ni damu bora ukilinganisha na damu zilizoanzisha agano la kale. Kwa sababu damu za agano la kale zilikuwa hazina nguvu ya kuondoa dhambi, bali zilikuwa zina nguvu ya kufunika dhambi tena kwa kitambo tu. Lakini damu ya Yesu Kristo ambayo ndiyo iliyoanzisha agano jipya ina nguvu ya kuondoa dhambi na sio kufunika kama ilivyokuwa kwenye agano la kale, bali inaondoa kabisa na Mungu hazikumbuki tena.
Yeah.
Ukilinganisha agano jipya, damu ya mafahali na mbuzi ilikuwa inafunika dhambi na baada ya mwaka mmoja Mungu anazikumbuka dhambi zao. Lakini agano jipya damu ya Yesu inaondoa kabisa na Mungu anaondoa kumbukumbu la dhambi za mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anapomtazama mwanadamu kupitia damu ya Yesu Kristo anamuona kama hajawahi kutenda dhambi kamwe. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haifunikwi, dhambi inaondolewa kabisa.
Yeah. Asante sana ndugu yangu Mtenga. Ni kwamba kile ambacho amesema ni kwamba leo tutaka tumtambulishe Yesu Kristo na tujue yale ambayo anayatenda. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Na tuko hapa na ndugu yetu mwingine anaitwa Steven, kama ambavyo nilitangulia kukujulisha. Karibu sana ndugu Steven.
Asante sana kwa nafasi.
Yeah.
Kulingana na mada ambayo iko mezani siku ya leo, ya kwamba Yesu ndio njia ya kweli ya kuhakikisha tunafika mbinguni.
Yeah.
Na mimi moja kwa moja naungana au kuunga mkono hoja hii kwa sababu kwanza tunajua ya kwamba Yesu hakuja duniani kuzurura, naweza nikasema Yesu alikuja duniani kwa kusudi maalum. Kwanza ujio wa Yesu duniani ulikuwa unawakilisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ilikuwa unawakilisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu wote. Pasipokuwa upendo wa Mungu au Mungu kuupenda ulimwengu, kusingekuja Yesu duniani. Lakini Yesu pia amekuja duniani ili hiyo njia ambayo tunazungumza pengine watu hawakuijua au hawakuwa nayo, lakini yeye amekuja kutuonesha dhahiri ya kwamba hiyo njia ya kufika mbinguni moja kwa moja ni hii. Kwa sababu naweza nikasema wakati wa Mungu anaumba dunia, wakati wa wanadamu wa kwanza, Adam na Hawa walikuwa na ukaribu wa Mungu kiasi kwamba Mungu alikuwa anawatembelea bustanini kila wakati wa jua kupunga. Lakini baada ya mwanadamu yule kufanya dhambi au kuasi, Mungu aliwafukuza mbali, yaani inamaanisha kwamba aliwatenga mbali na yeye, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu na hachangamani na dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama hao wanadamu aliwafukuza, je, ni njia gani tena itamfanya Mungu akaribiane na wanadamu? Au ni njia gani tena itafanya mwanadamu afike kwa Mungu moja kwa moja?
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utapata maelezo namna gani Mungu aliwatenga wanadamu, ni namna gani kulikuwa na bonde kati ya Mungu na wanadamu, tena pasiwe na daraja la wao kuvuka na kufika kwa Mungu moja kwa moja.
Yeah.
Ndio tunaona hata katika vizazi vilivyoendelea baada ya hapo, bado walikuwa wana struggle kutafuta njia ya kufika kwa Mungu moja kwa moja. Hata wakati wa Musa, Mungu alijaribu kuleta sheria za kuongoza wanadamu ili watembee katika njia, lakini hata hizo sheria bado hazikuwa ni njia moja kwa moja kufika kwa Mungu. Hii tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Tunaona namna gani Mungu alizielezea sheria akiamini ya kwamba hao wanadamu kwa kuzifuata hizi sheria watafanyaje? Watafika, watatembea katika mapenzi ya Mungu. Lakini bado tunaona kwa namna fulani ilifeli, kwa sababu bado watu waliendelea kufanya dhambi, bado watu waliendelea kuvunja sheria, na hiyo haikusaidia sana na haikuwa njia moja kwa moja kwa Mungu. Lakini ujio wa Yesu sasa tunaona umekuja kufanya daraja kati ya Mungu na wanadamu tena. Mahali ambapo mwanadamu alikuwa amfikie Mungu kwa kupitia kuhani, leo hii wanadamu wanaweza kwenda kwa Mungu moja kwa moja bila kupita kwa kuhani. Mahali ambapo mwanadamu alikuwa hawezi kutubu mpaka aeleze shida zake kwa mwanadamu au atoe kafara ya damu, leo hii Yesu alishalipia hizo dhambi kwa damu yake, kwa kafara ya damu yake. Kwa hiyo tunasema ya kwamba Yesu alikuja akatengeneza ile daraja ambayo kwenye ile bonde ambayo ilitengenezeka kati ya Mungu na wanadamu, ambapo hapakuwa tena na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu, mawasiliano moja kwa moja. Yesu amekuja kuweka hilo daraja, na sasa hivi mwanadamu kwa kumwamini Yesu anaweza kuwa na mawasiliano moja kwa moja na Mungu kupitia huyo Yesu Kristo.
Asante sana ndugu Steven. Na bila shaka amegusia lile anguko la mwanadamu pale katika sura ya 3 ya Mwanzo, na ameongea zile sheria ambazo zinapatikana katika kitabu cha Kutoka pale sura ya 20. Yes, so ni vizuri sana ukifuatilia kwa uzuri katika Biblia yako, neno la Mungu hilo utaweza kuelewa zaidi. Karibu sana mama yetu Elina Gerard.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaona kwamba Yesu amekuja kwa njia ya ajabu sana. Na Soma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, anasema naye atamzaa mwana naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa maana hiyo hakukuwa tena na njia ya kuweza kumuokoa mwanadamu kutokana na dhambi, bali ni kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema wote walikuwa wamepotea watu na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ili mwanadamu sasa atokane na hali ya dhambi zilizozitenda, ili aweze kuwa mtakatifu, ni lazima apokee wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Kifo chake pale msalabani ilikuwa ni sababu ya watu sasa kupata ule wokovu. Akabeba dhambi zote za wanadamu pale msalabani. Na wanadamu ambao walikuwa na mahusiano mabaya na Mungu akawa mbali na Mungu, ikasababisha sasa wanadamu ili waweze kumfikia Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Na tunaona Yesu si kana kwamba yeye alivyokuja hakuzikuta dini, dini zilikuwepo na zilikuwepo zikiendelea na taratibu zake za mapokeo yale waliokuwa wameyapokea enzi za mababu na mabibi. Lakini tunaona Yesu amekuja na jambo jipya. Tunamuona kama mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Yeye alikuwa ni mwalimu wa dini mzuri tu. Alikuwa ni mwalimu mzuri na alikuwa anajua sheria za dini kila kitu. Lakini alipoona Yesu Kristo jinsi alivyokuwa akiyafanya yale mambo makuu yanayotoka kwa Mungu, akasema kwamba wewe ni mwalimu na unajua unatoka kwa Mungu. Akataka kujua ni jinsi gani anaweza kurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini alienda kwa Yesu ikiwa yeye ni kiongozi wa dini? Ni kwamba dini si msaada wa kumsaidia mtu ili kupata wokovu, bali kwa njia ya Yesu Kristo ndio mtu anaweza kupata wokovu na hata kuweza kufika mbinguni.
Vizuri sana. Umetuambia kuhusu habari ya Nikodemo ambaye alienda usiku na kutaka kujua habari zaidi kwamba huyu Yesu anaposema mambo ya kuzaliwa mara ya pili inakuwaje hasa, na kwa kweli Yesu alikuwa anajibu la kumweleza zaidi. Lakini tunaye mwalimu Peter hapa ambaye na yeye pia ana jambo la kueleza siku hii ya leo.
Naam, asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa mtazamo tu wa watu wengi ukifuatilia, watu wengi wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa uzima wa milele, na ndicho kitu ambacho watu wengi wa dini au walimu wa sheria wanahangaikia hadi leo. Wanahangaika kutafuta kwamba uzima wa milele, yaani wanajitahidi kumpendeza Mungu. Ni kama mtumishi wa Mungu Stephen alivyosema kwamba yeye anasema yeye ndiyo njia na ni kweli. Kwa hivyo ni maana kuna njia ambazo wanadamu tumetengeneza, lakini Mungu pia ana njia yake ambayo ameamua kutupitia sisi. Kwa hivyo ni bora kufuata ile njia ambayo Mungu mwenyewe ameichagua, ambayo anasema Yesu ndiye njia na ni kweli na ni uzima. Kwa hivyo kwamba ili sasa mwanadamu aweze kuiona njia au aweze kupata uzima wa milele. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari 9, 10, 11 na 12 inazungumza hapo kwamba na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alikwisha kutupa uzima wa milele. Kwa hiyo maana yake kama alitupa uko wapi sasa? Ndio huo tunautafuta. Nasema lakini huo uzima umo katika mwanaye.
Yes.
Haupo kwenye dini, haupo kwenye sheria tena, haupo kwenye maagano, isipokuwa umo katika mwanaye. Ule mstari unamalizia kwamba aliye naye mwana anao huo uzima wa milele. Asiye naye hana huo uzima wa milele. Kwa hiyo ni maneno mafupi na marahisi, hakuna haja ya kuangalia uzima unaotafuta umo katika mwanaye. Na kama umo katika mwanaye tunafanyaje sasa? Paulo anazungumza katika Warumi sura ya 10, nadhani mstari wa 9 na 10 na 11 anazungumza kwamba mtu yeyote anayekiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Yaani ukikiri, yaani anayeamini hivyo, huyo mtu atapata kuokoka. Kwamba anakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka katika wafu, huyo mtu anapata kuokolewa. Anasema kwa maana mtu kwa kinywa huamini hata kupata haki, na anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata kuokolewa. Kwa hivyo watu wengi ambao wanahangaika kutafuta uzima milele, manake Yesu Kristo ni Mungu ndiye aliyempa nafasi kwamba awe kama kiunganishi chetu, awe kama mpatanishi wetu. Na ndio maana katika Waebrania anazungumza kwamba zamani zile Mungu alinena nasi kwa njia nyingi na kwa namna nyingi kupitia manabii au unabii, lakini nyakati hizi Mungu anazungumza nasi kupitia mwanae. Na kama anapitia mwanae kwamba manake tuzungumza habari ya kwamba kulikuwa na sheria, kwamba sheria zilikuwepo, zilikuja ama zilitangulia kuja, manake kwa sababu hata Musa mwenyewe zilimshinda, manake sheria ilikuja kutuonyesha kwamba tunahitaji mtu wa kutusaidia, yaani manake tunahitaji mwokozi. Na ndio maana Mungu sasa nyakati hizi amemleta Yesu Kristo ambaye kupitia yeye tunapata kuwasiliana naye tena kwa uzuri. Asante sana.
Katika Warumi sura ya 3 nikiendelea kuelezea kuhusu hii habari ambayo mtumishi wa Mungu ameeleza, mstari wa 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani kwa damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia dhambi katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanya. Yaani kuonyeshwa haki wakati huu hakuna namna, Ni katika damu ya Yesu kwa njia ya imani. Hatuwezi enda nje ya hapo, yani kupata ile haki yetu. Unatamani kuwa na haki, unatamani kuona damu ya Yesu inakukomboa kutoka katika vifungo mbalimbali, ni kuamini kwamba Yesu alikuja kwa ajili hiyo, na Mungu ama Yesu anamfunua Mungu sasa kuwa wazi kwetu kwamba yeye ni wa upendo, yeye ni mkombozi kwetu na anatujali na anatupatia haki, lakini iko katika hiyo neema ya damu yake. So nikutakia wakati mzuri, wakati tutaenda katika session nyingine, na naamini utabarikiwa sana. Neema ya Bwana iwe na wewe. Amen.